Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Harmonize ameweza kufuta picha, of course ni picha aliyoichora kwenye mwili wake, upande wa paja lake, na tunaona kwa namna moja ama nyingine ameweza kuweka TATTOO nyingine. Hii ni story ambayo inaonekana kutrend sana katika mitandao ya kijamii kutokana na mapenzi yake kwa Kajala kufa na kila mtu akiendelea na maisha yake. Sasa hivi tunaona ameamua kuweka TATTOO nyingine. TATTOO hii inaashiria ni jinsi gani ambavyo anataka kumsahau kabisa Kajala kutokana na mambo yote ambayo yameonekana kutokea, na inaonekana kabisa kwamba ameamua kuanza maisha upya kutokana na kuweza kufuta TATTOO hiyo. Maoni mengi sana ambayo yameweza kutokea katika mitandao ya kijamii kutokana na watu wameonekana kushangazwa na kitendo cha Harmonize kuweza kufuta TATTOO hii ya Kajala. Kumbuka aliweza kuchora TATTOO ya Kajala pamoja na Paula enzi hizo Paula alivyokuwa mdogo, na hii inaashiria kabisa kwamba Harmonize hataki kabisa kumuona Kajala katika mwili wake. Unajua mapenzi sana sometimes akiwa ya moto unaamua kuchora TATTOO ya mpenzi wako. Sasa tunaona mmoja akaandika ukute wachora TATTOO wanajifunzia kwenye mguu wa Makonde. Sasa kaamua kutuchorea mbuga. Yani ni mbuga fulani hivi, yani mlima Kilimanjaro, afu chini tunaona kama kuna miti na vitu vinginevyo, au sio bana? Haya, mwenye sema nani kaona kichwa cha Paula kimegeuzwa mti au sio? Kwa hiyo ndo kitu kama hicho. Kwa hiyo manake yeye Harmonize kuweza kufuta hiyo TATTOO inaonyesha kabisa kwamba ameonekana kuachana kabisa na mambo ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii, na pia kuyaacha hayo mambo kwenye mitandao ya kijamii maanake ni kwamba isiwepo comment yoyote kwa mtu yoyote kutokana na yeye mwenyewe pia kuamua kuwa mbali na Kajala. Tunaona Bongo Trending habari wamesema kwamba Harmonize amechora TATTOO mpya ya mlima Kilimanjaro kwenye mguu wake. Amecover pale alipomchora Kajala na Paula, manake amefuta, yani ameziba, au sio? Na tunaona maoni yalikuwa kama yafuatavyo. Mmoja kaandika bora yeye kampa heshima ya mlima Kajala, kachora kiberenge, afu juu ya kiberenge kuna mbuzi, sijui ana maana gani. Manake tunaona ameonekana kuonyesha ubunifu wa hali ya juu. Mwingine katika sura ya mtu uweke mlima hatari. Mbona kama bado naona hapo mguuni? Yani manake mbona inaonekana pale mguuni, yani picha ya Kajala pamoja na mwanae Paula mbona zinaonekana pale mguuni, pengine hazijafutwa vizuri. Mwingine mmoja kaandika kwamba atafika mbinguni amechoka sana, akitaka tuchore wa Tanzania wote, afute achore miti au sio? Ila Konde kwa kuedit na mkubali sana, manake anajua sana kuedit picha. Unajua kuedit manake anataka kuonyesha ni jinsi gani anajua jinsi gani ya kuweza kubadilisha kitu kuwa katika muonekano mwingine, kwa sababu kuweza kufuta picha Kajala na kuweza kuchora mlima Kilimanjaro ni kitu ambacho wengi wameonekana kushangazwa nacho, na ni kitu ambacho kimeonekana watu kupigwa na butwa. Mmoja anasema mimi naona mwili wake ushaanza kutisha, basi akiingia penzini tena asifanye ujinga wa kuchora jamani, au sio? Akili yake inayomtuma achore, maanake akiingia katika mapenzi mapya aache kuchora, kwa sababu unapochora maanake sasa utachora wangapi? Kuna Sara, kuna Wolper, kuna Kajala, hao wote inakuwaje? Anasema huyu naye anajua kuhangaika au anajua kuchora TATTOO. Haya, amesema yani sijui hawa jioni huruma kila siku kujichora chora. Mmoja akaandika kwamba sasa huu ni mguu ama ni bango? Manake je, huu ni mguu ama ni bango? Ameuliza hivyo. Mmoja sema atamua kwa baridi huko mlimani, mbona amekuwa na roho mbaya sana kama hawakuishi wote. Mmoja kaandika kumbe kazi ya mwili ni kuchafua tu na hamsemi. TATTOO vitabu vya dini vinakataza, ila ikifika Idi nao eti wanafunga kweli. Manake unakumbuka kwenye mwezi wa Eid, Eid Mubarak tunaona imeshapita. Kwa hiyo wote wanasema kwamba inaonekana kwa namna moja ama nyingine, au sio? Yani kwenye imani ya dini hairuhusu hicho kitu. Kwa hiyo unafungaje wakati umejichora TATTOO? Mmoja kaandika kwamba kuhangaika na mihangaiko hana tofauti na walioambiwa waasili wakamuone Yesu. Haya, mwingine anasema ni mwewe ajui maumivu ya umaskini, angeujua hizo hisia za kuharibu pesa za matatu angewapa mayatima.
Amesema huo mguu sasa utakuja kuoza jamani. Yaani hadi kufika 2030 huo mguu utakuwa atlas ya dunia. Atlas unajua ni ramani au sio? Ni kitabu ambacho kina ramani. Mmoja akasema nimecheka kwa sauti. Haya. Mapenzi ya video ni hatari kweli. Yaani huwezi mpenda mtu hadi umchore TATTOO. Ona mguu ulivyooza, mtu yupo hai. Maana yake anasema mguu umeoza. TATTOO za nini kwani kupenda mtu mpaka umchore? Huo ni ushamba. Ya, maana yake hakutakiwa kufanya hivyo. Mmoja akasema ifike mahali TATTOO zizuiwe. Jamaa anajua kuchafua mwili wake, nyingine si TATTOO ni uchafu. Ya, ila hamo kiboko, mzalendo kweli, big up sana. Mmoja anasema mimi nilijua akapata ugonjwa wa ngozi. Hapo anatamani muda urudi nyuma, alafu ndo awe hajajichora kitu. Maana yake anamaanisha kwamba Harmonize anatamani hata hizo TATTOO angeweza kuzichora, kuzifuta. Anasema atajichora sana huyu, anafikiria padogo sana. Kichwa cha Kajala ndio ile barafu kule juu. Ya, yani ndio kichwa cha Kajala, ndio ile barafu ya mlima Kilimanjaro. Anasema sasa nyimbo ya nini tena? Huyu naye ataoza mwili. Mwingine anasema atachora mpaka ziwa Nyasa asipotumia ubongo. Mmoja kaandika kwamba Harmonize ametisha sana, Kajala rudi kwa Konde. Amesema ila kwa ndani kuna sura ya Kajala. Ehe, mwingine sema tunasubiri ya Esma, au sio? Sina mengi ya kuzungumza. Una maoni gani kuhusiana na Harmonize kuweza kuchora TATTOO ya Kajala, ya kuchora TATTOO ya mlima Kilimanjaro, na pia aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, na hii inaashiria kabisa kwamba Harmonize kwa namna moja ama nyingine, yani kiufupi tu ni kwamba alikuwa anataka kufuta zile kumbukumbu ambazo zilikuwa ziko katika kichwa chake, na ni kumbukumbu ambazo kwa namna moja ama nyingine zilikuwa zinamchanganya sana, na kwa namna moja ama nyingine ameamua kufikia uamuzi wa kuweza kuziba ile TATTOO ya Kajala pamoja na Paula, na hii inaweza kusema kwamba ni hatua mojawapo ya Harmonize kuweza kumsahau kabisa Kajala, kwa sababu Kajala tunaona ameonekana ku move on, na pia amesema kwamba ameweza kupata mchumba kule nchini Kenya ambaye ni mwanasiasa. Na kwa namna moja ama nyingine Harmonize sasa hivi anamtafuta mpenzi mwingine, lakini tunaona tetesi za Harmonize kuwa na Esma zinaonekana kuwa kubwa sana. Kwa hiyo tunaona pengine penzi kama litakuwa liko very serious, inawezekana pia Esma naye pia akachorwa TATTOO katika pengine paja, pengine mgongo, katika mwili wa Harmonize. Je, una maoni gani kuhusiana na TATTOO ambazo kila kukicha Harmonize amekuwa akiziibua? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.